Na nataka nitumie nafasi hii. Mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, wewe ndio mwenyekiti wetu, na nataka nitumie platform hii kusema jambo moja. Tumetoka kwenye uchaguzi wa ndani ya chama. Unfortunately, wanaoomba kura wana attack mifumo ambayo ipo kwa mujibu wa sheria, ipo kwa mujibu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Yaani najiuliza mimi swali kichwani, mtu anaomba ubunge Simiyu, anasema nikiwa mbunge mfumo wa contract system na mfumo wa BBT hautokuwepo kwenye pamba. Anaomba kura Mbozi na Momba, anasema nikiwa mbunge nafuta mfumo wa stakabadhi ya ghala. Nitaka tu niwaambie kwamba mfumo wa stakabadhi ya ghala na mfumo wa contract farming ni mfumo kwa mujibu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na ilani aliyotengeneza Kitila mwaka huu, hizo zimo. Kwa hiyo huyo anayetaka ubunge anataki kitu ambacho kimo kwenye ilani ya chama chake. Ni hatari sana Mheshimiwa Rais kuiingiza siasa ya kutafuta kura kwa muda mfupi wakati wa uchaguzi, wakati huo huo unaua mfumo unaojenga uchumi wa nchi. Mheshimiwa Rais, kwa nini hawataki stakabadhi ya ghala? Wanunuzi wote wanaouza mazao wanaficha takwimu za export. Maana yake hatuwezi kuona mauzo yao siku ya mwisho na turnover zao. TRA hawezi kuweka kodi, hawezi kujua mapato ya huyu mtu, lakini wanatumia elimu ndogo ya wakulima kuwapotosha. Niwashukuru sana wakuu wa mikoa. Namshukuru mkuu wa mkoa wa Manyara, namshukuru mkuu wa mkoa wa Singida, na naendelea kuwashukuru wakuu wa mikoa wote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na niendelee kuwaomba wakulima, wakati tunataka ruzuku, wakati tunajenga mifumo, sio kwa maslahi ya serikali, ni kwa maslahi yao wakulima wenyewe. Tumbaku wameweka mfukoni dola milioni 400, hajaletewa Dr. Samia, hajaletewa waziri wa kilimo, hajaletewa nani. Almost zaidi ya trilioni 1 kwenye mfumo wa stakabadhi ya ghala kwenye korosho zimeenda kwenye mifuko ya wakulima wenyewe, hajaletewa mtu wa serikali. Kwa hiyo mimi nitaka niombe kwamba, na hili mimi ni ombi langu kwako kama mwenyekiti na katibu mkuu wa chama, kuna mambo ambayo lazima sisi kama chama watu wafahamu polisi ya chama ni hii, na watu wasidestroy mifumo inayojengwa kwa ajili ya election ya wiki moja ambayo wanataka kushinda kura za maoni. Mheshimiwa Rais, la mwisho ambalo nitaka nitumie nafasi hii, nawashukuru sana wakulima na niwatoe hofu wakulima wa mahindi kokote waliko. Mwaka jana tumenunua mahindi zaidi ya tani 700,000 katika hifadhi. Maghala yetu tunaanza kupunguza mahindi na kuyaondoa. Umeshanipa maelekezo na tutailifanyia kazi. Niwaambie wakulima wa Ruvuma, wakulima wa Songwe, wakulima wa Rukwa, wakulima wa Mbeya na maeneo yote ya uzalishaji wa mahindi, mwaka huu tutazalisha almost tani milioni 10 za mahindi. Serikali ipo, tunafanya utaratibu, NFRA itakuja sokoni kwa ajili ya kuhifadhi mazao. Wasiwe na hofu, tutaendelea kununua mazao kwa mujibu wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Asante Mheshimiwa Rais, naomba nitumie nafasi hii sasa. Mheshimiwa Rais, naomba sasa nikuombe kwa ridhaa yako usimame kwa ajili ya kutoa tuzo kwa ajili ya washindi wa kategori mbalimbali. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Asante. Naomba tutulie.
Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, naomba usogee kule katika podium. Maana ukimaliza tu Mheshimiwa Waziri atakukaribisha uweze kuzungumza na kadamnasi hii pamoja na Watanzania kwa ujumla. Sawa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri. Na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree, wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0754864361. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.